Karibu Tuzo Online.
Wanakwambia mpira wa Bongo una mambo mengi kwelikweli nje ya uwanja. Watu wamekuwa wakitafuta mbinu mbalimbali kuhakikisha wanafanya kila namna ya wao kupata ushindi. Sasa kama hukushuhudia, hili ni tukio ambalo tunakuletea hapa, lilitokea katika mchezo wa jana kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, na hapa pia tutakuletea kauli ya Ahmed Ally juu ya hiki ambacho kimetokea hapo jana, akitoa maneno makali kweli kweli kwa hiki ambacho kimefanyika. Sasa tukio lenyewe ilikuwa hivi: wakati kikosi cha Tanzania Prisons mapema tu wakiwa wanajadiliana hapa na kwenda kufanya warm up katikati ya uwanja wakiwa wamezunguka kaduara hako, basi Juma Shaban naye akasogea pembeni yao kuhakikisha anaona kile ambacho kinaendelea na kusikiliza kile ambacho anakifanya Tanzania Prisons. Walivyoondoka tu Juma Shabani ambaye alikuwa pembeni yao, yeye akasogea na kufanya kitu katikati ya uwanja kama ambavyo unatazama hapo akiwa anafanya, na mashabiki walikuwa wanahanikiza asitoke kando ya wachezaji hao wa Tanzania Prisons kwa sababu kuna kitu Prison wanaweka uwanjani. Sasa hapa twende ukamsikie meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, yeye anasemaje juu ya tukio hili.
Tunaomba sana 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 wananchi, kile kitu ambacho mmechimbia jana pale kunako dimba la Benjamin Mkapa katikati ya uwanja, tunaomba mkakifukue. Kesho tuna mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kisije kikatuvunja miguu bure. Alafu hivi na Prison nao ni wakuwaroga kweli, alafu mliroga ili mpate sare na maanake ni kwamba ndio tabia yenu yani. Kwa hiyo isikute mimi nasema hapa timu nyingi dhaifu, kumbe nyinyi mnawaroga watoto wa watu jamani. Jamani. Kwa hiyo sasa mkipata ubingwa kwa mfano mtamsifu kocha ama mganga? Ila msiache kwenda kukitoa. Hivi unawezaje kuchimbua uwanja mzuri kama ule wa Benjamin Mkapa alafu mmemtwisha mikoba kijana wa watu wa Kongo yule? Wachawi United.
Umemsikia vizuri meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally akitoa maneno yake juu ya tukio hili. Utakumbuka tukio kama hili liliwahi kutokea kule Afrika Kusini, klabu ya Simba japo tofauti ni kwamba klabu ya Simba alikusanyika wachezaji wote, kisha kuna kitu ambacho wakawa wanakichoma, na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara yeye alivalia njuga kweli kweli swala hilo akisema nchi inaaibishwa ugenini. Sasa kwa tukio hili ataongea nini? Sisi tutaendelea kukupa update ya kila kitu ambacho kinatokea, lakini kama bado huja subscribe fanya hivyo hivi sasa, na kisha tuandikie maoni yako juu ya tukio hili ambalo lilitokea na maneno ya meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba.